Yako ulionayo. Unatakiwa kuwaza zaidi ya nyumba yako ulionayo. Unatakiwa kuwaza zaidi ya gari ulionalo, zaidi ya pikipiki ulionayo, zaidi ya shamba ulionalo, zaidi ya biashara ulionayo. Unatakiwa kuwaza zaidi, maana Biblia inasema atanitukuza juu ya mataifa yote. Sasa kabiashara kaliko nako kanatosha mimi tu kula, alafu nakawazia waza zaidi ya biashara. Baada ya biashara hii mahali gani naenda? Halo, yaani kwenye biashara pale uwe kama umejiegesha tu. Umenielewa? Hiyo nyumba ulionayo ni ya kufikia tu. Si unanielewa? Si unanielewa? Kuna mtu amejenga nyumba sasa amesharidhika, akaanza kiburi, anaona kwamba ni hapo hapo. Mimi ninawaza zaidi ya nyumba yangu. No! Waza zaidi ya nguo ulizovaa. Hata kama watu watakwambia umependeza, usiinue kiburi, maana zipo zingine nzuri zinakuja zaidi ya hizo. Waza zaidi, haleluya, waza zaidi. Inasema ndipo Bwana atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Maanake utaishia kutukuzwa kwa taifa lako tu, utaishia kutukuzwa juu ya Tanzania tu. Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote. Maanake hautaishia hapo kwenye nyumba moja, kwenye kiwanja kimoja. Bwana atakupa viwanja zaidi. Haleluya, haleluya. Tikisa jirani yako kwamba, mwambie kwamba waza zaidi ya ulicho nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie waza zaidi ya ulicho nacho. Amen. Sasa hata ulicho nacho kinakutesa au kinakupa stress. Kuna wakati mwingine mimi kitu kikiwa kinanisumbua nakiambia kabisa kwamba wewe unanisumbua, wakati wako umeisha. Kwani mlikuwepo? Si mlikuwepo niliokuwa nawaambia wewe kwa sababu muda wako umeisha, si ndio? Amina. Maanake nilikuwa na wazo zaidi ya kimeza kile. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunaona vumbi kwenye marumaru, tulikuwa tunawaza zaidi ya marumaru hizi. Halo, unapoiona ofisi, waza zaidi ya ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie kuwazia hapo tu kwamba asante Mungu, nimepata mahali, napata hela ya mboga. Kiwango changu si cha kupata hela ya mboga. Kiwango cha mboga ni kiwango cha kuanzia, lakini haimaanishi kwamba ndiyo maisha yangu fedha ya kupata kiwango cha mboga au hiyo nyumba ambayo nimeipata ina vyumba vinne na sebule ndiyo kiwango changu. Hapana, nimefikia hapa, nimeweka kambi hapa, lakini kuna mahali ninakwenda na nikifika sitasema nimefika, nitaenda pengine zaidi, nitaenda pengine zaidi. Kinachotutesa ni kuweka ukomo wa mawazo na kuridhika. Mungu hapendi mtu ambaye anaridhika. Mungu anapenda mtu mwenye mwendelezo. Kwa maana nilisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hivi: zaeni muongezeke, mkaujaze ulimwengu, gani kama mchanga wa bahari. Maanake wazo lako lisiishie kwa katoto kamoja. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikaona hapo ndio unaona kila kitu. Na kenyewe kana kuingia kwambia ringa sana, ukianza kunyonya unaleta mwenzako. Si naongea nawe kama tuko pamoja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usiishie hapo. Usiishie hapo. Tunakwambia nataka kulima nipate mahindi ya kula. Utakuwa unapata ya kula. Wazo lako lisiishie kwenye mahindi ya kula, liishie kwenye mahindi ya kulisha. Ndio maana Biblia inasema hivi. Turudie kusoma pale tulisoma siku ile.
Soma Mwanzo. Mwanzo 1. Soma Mwanzo 1, tumalizie. Mwanzo 1:28.
Amina. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28 nasema kama ilivyoandikwa, Mungu akawabariki.
Mungu akafanyaje? Akatubariki.
Amen.
Sawa? Maana Adamu yule ndio Adamu mimi, si ndio? Akatubariki. Hapo akasema
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
zaeni mkaongezeke, yaani tuzae tuongezeke.
mkaijaze nchi
Tukafanyaje?
na kuitiisha.
Tulia kwanza. Tuzae tuongezeke. Cha pili, sio kuongezeka, tuijaze nchi. Sebule yako, bahati nzuri umepata kasofa kamoja. Usiishie kuweka miguu juu. Tunakwambia haya ndio. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uangalie yale mapengo ya sebule ile. Mwambie kwamba kuna siku nitaijaza sebule yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishie hapo ulipo. Mungu anataka mwendelezo. Ndio maana anasema hivi, mkaijaze nchi na kuitisha. Nilikuwa nafundisha siku moja kwenye maombi ya hapa, nikasema tafsiri ya andiko hili ni kwamba hivi, ukianzisha biashara, ile bidhaa yako inatakiwa ihitajike Sumbawanga. Umeona wale ambao wanauza maji? Yale maji yanatokea Sumbawanga, lakini nikienda Dar es Salaam huwa ninayakuta yale maji. Umenielewa? Kule ndiko kunaitwa kuitisha nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila eneo panatakiwa patajwe jina lake. Nikawa nafundisha hivi kwamba maisha yako yasiishie kwamba mimi nauza sokoni Manzese. Kuuza Manzese sio tatizo, lakini kuijaza Manzese, yaani kwamba kila anayefika Manzese aseme ninakutafuta furaha. Sinaongea na mtu. Kwenda Manzese au kuuza Manzese sio tatizo. Kuuza Mtaki sio tatizo. Kuuza soko la Majengo sio tatizo. Kuuza Iboya sio tatizo. Lakini je, nimeijaza Iboya? Haijalishi mtaji nilionao, lakini Mungu anatakiwa kufanyia wepesi. Uijaze Iboya, uijaze Majengo, kila anayefika jina liwe la kwako kwa jina la Yesu. Ndio maana Bwana anasema hivi, nami nitabariki na kulitukuza jina lako. Maana kila mahali unakwenda, Mungu kazi yako ni kukutukuza wewe, kuinua jina lako. Shida yetu inayosumbua huwanga mawazo yetu tumeyafunga. Ndio nilifundisha siku moja pale kwa masomo, nikasema mtu anakuambia hivi, yaani mimi nikija kupata nyumba ya kupanga nikaondoka kwa dada, mwenyewe nitakuwa na raha mimi. Ni kweli naishi kwa dada. Yaani siku nitakapotoka kwa dada nikapata chumba changu mimi. Haya sawa, umepata chumba sasa. Nini kinachoendelea? Kwa sababu mawazo yangu yalikuwa ni kuishia kwenye chumba cha kupanga. Ndio maana mpaka leo huwezi kununua uwanja. Haleluya. Nakwambia hivi, Mungu nisaidie. Nikipata kachumba kasebule mimi. Kanyumba kachumba na sebule nikajikuta niko kwenye kanyumba kangu, kanyumba kangu. Sasa umepata kachumba na sebule, lakini unajikuta kwamba huwezi kupata kingine kwa sababu ndani yako ulikuwa unataka kachumba na sebule. Umwambie Bwana, nataka maisha bora, nataka maisha safi, oh, nataka kutawala, nataka kumiliki. Kama ulivyosema, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi. Nataka Na ulimwengu wa roho. Ukilala, Mungu anakuonyesha kabisa kwamba natakiwa nikuweke kwenye nyumba hii. Halo? Halo? Ukilala, Mungu anakuambia nataka nikuweke kwenye biashara hii. Ni kweli unafanya biashara ya mtu, lakini Mungu anakuambia nitakuweka kwenye duka lako, lakini wewe umefunga nini? Sinaongea na wewe, sinaongea na wewe. Kuna mtu leo anafanya kibarua, anafanya kibarua kabisa, lakini ukilala Mungu anakuambia kuna siku nitakuweka kwenye duka lako. Sikiliza mwana wa Mungu, wote kwenye Biblia waliofanikiwa Mungu alianza kwa kuwaahidi. Unanielewa? Halo? Mungu alianza kawaahidi kwanza, alipowaahidi akawaweka kwenye eneo ambalo walikusudiwa na Bwana. Hebu simama mahali ulipo.